Fikiria namna daktari hutibu. Hebu ona mkulima hupanda mbegu zake shambani. Ndivyo hivyo tunavyoitwa kutumia talanta zetu katika kuhudumiana, kujenga mwili wa Kristo. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 unatanabaisha wazi wazi, kila mmoja kama alivyopata karama, itumieni mkihudumiana, muwe wa mawakili wema katika neema za Mungu. Ndugu waumini, ukipata fursa ama uwezo wa kutumia kile ulicho nacho, basi huna budi kukitumia kwa ajili ya wengine. Unaweza ukajiuliza, mbona talanta yangu ni ndogo? Mbona hiki kipaji hakitoshelezi? Hapana, ndugu zangu, kipaji hicho kidogo ulicho nacho kina uwezo mkubwa sana wa kujenga mwili wa Kristo. Naamini kila mmoja wenu hapa amepewa baraka mbali mbali. Kuna wenye mali, kuna wenye muda, kuna wenye vipaji, lakini baraka hizi hazijawekewa mipaka kwa ajili yetu tu, bali kwa ajili ya wengine. Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 12 unasema wazi wazi, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili kazi itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Hebu tafakari, ukitumia hicho kipaji chako kwa makusudi kufikisha kwa watu wengine ambao wana uhitaji, dunia ingekuwaje? Kanisa lingekuwaje? Una kipaji cha kupamba? Njoo kanisani upambe. Unajua kuimba? Nenda kawaimbie Songa Mbele. Je, unajua kuhubiri? Madhabahu ipo hapa kwa ajili yako. Unajua kuhamasisha? Basi wakati ndio huu. Usisubiri mwingine aje. Kipaji chako ndicho hicho hicho utakachoenda kubadilisha maisha ya wengine. Ndugu zangu, tumepewa zawadi hii na Mungu bure, na sisi tutoe. Hebu fikiria mama mjane alipotoa kile chote ambacho alichonacho. Kwa nini wewe usitoe kipaji chako kwa ajili ya Mungu? Twendeni Songa Mbele, tusonge mbele. Amen.
Piga makofi na vigelegele.